Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli yetu ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe, kisha kwa chini itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo ili uwe wa kwanza kupokea taarifa katika chaneli yetu. Asante.
Habari kubwa ya kimichezo ambayo tunakusogezea mezani siku ya leo ni kuhusiana na usajili ambao utakwenda kufanyika ndani ya kikosi cha Yanga Sports Club katika dirisha dogo la usajili, ambapo ikumbukwe dirisha dogo la usajili linatarajiwa kufunguliwa tarehe 15 ya mwezi wa 12 mwaka 2023, na dirisha hili dogo tunaona litadumu kwa mwezi mmoja kwa sababu tarehe 16 ya mwezi wa kwanza mwaka 2024 dirisha hili litakwenda kufungwa. Sasa habari kufikie ni kwamba tumeweza kumshuhudia rais wa klabu ya soka ya Yanga Sports Club Hersi Said, wenyewe wana Yanga Sports Club wameweza kumpa jina la injinia. Basi kwa upande mwingine ameweza kuwasili katika nchi ya Afrika ya Kusini kwa ajili ya kwenda kusaka mshambuliaji ambaye atakwenda kuvivaa viatu vya mwamba Fiston Kalala Mayele ambaye aliondoka ndani ya kikosi cha Yanga Sports Club na kujiunga na klabu ya soka ya Pyramids. Na tumeishuhudia Yanga Sports Club katika dirisha kubwa la usajili katika eneo la washambuliaji waliweza kufanya usajili wa mchezaji Hafizi Konikoni kutokea Ghana, lakini mchezaji huyu tunaona kiwango chake kimeshindwa kuwaridhisha mabosi wa klabu ya soka ya Yanga Sports Club. Sasa habari kufikie ni kwamba mara baada ya rais wa klabu ya soka ya Yanga Sports Club kuweza kuwasili Afrika ya Kusini, basi kwa upande mwingine amekwenda kukamilisha usajili wa mshambuliaji tishio, mshambuliaji hatari kutokea katika nchi hiyo ya Afrika Kusini. Hapa tukienda kumuongelea Ranga CHIVAVIRO. Ranga CHIVAVIRO ni miongoni mwa washambuliaji tishio kweli kweli kutokea katika nchi ya Afrika Kusini. Ni mchezaji ambaye anacheza katika eneo la namba 9. Mchezaji huyu tunaona ana uwezo wa kuwachambua mabeki, yani ni mnyumbulifu, na ikumbukwe aliweza kufanya hivyo katika mchezo wa ligi ya kombe la shirikisho barani Afrika ambapo alikutana na Yanga katika mchezo wa nusu fainali akiwa na kikosi cha timu ya soka ya Marumo Gallants ya pale Afrika ya Kusini. Mchezaji huyu Ranga CHIVAVIRO, Yanga waliweza kuiwinda saini yake katika dirisha kubwa la usajili, lakini ndio hivyo akaweza kuangukia katika klabu ya soka ya Kaizer Chiefs. Lakini ifahamike bosi wa Yanga Engineer Hersi Said ameweza kuwasili Afrika Kusini kwa ajili ya kufanya mazungumzo na uongozi wa Kaizer Chiefs kuona ni namna gani ambavyo watakwenda kumsajili mchezaji. Na habari ni kwamba Yanga inavyosemekana kwamba wamekamilisha usajili wa mchezaji kwa sababu kila kitu kimekwenda sawa sawia. Ranga CHIVAVIRO ni mchezaji ambaye ana umri wa miaka 30 kwa sasa, ambaye anatumia mguu wa kulia, na ifahamike alianza kucheza kabumbu lake katika klabu ya soka ya Witbank Spurs ya pale nchini Afrika Kusini mnamo mwaka 2013, lakini amepita katika vilabu vikubwa vya pale nchini Afrika Kusini kama Baroka Football Club. Ameweza kupita katika klabu ya soka ya Marumo Gallants Football Club ambayo iliweza kucheza nusu fainali ya kombe la shirikisho msimu wa mwaka 2022 2023 kabla ya kujiunga na Kaizer Chiefs mnamo tarehe 3 Julai mwaka 2023. Lakini nje ya bara la Afrika mchezaji huyu ameweza kucheza soka la kulipwa katika bara la Ulaya katika nchi ya Kosovo katika klabu ya KF Trepça 89 ambapo nashuhudia mnamo tarehe 20 mwezi Machi mwaka 2021 aliweza kwenda katika nchi ya Kosovo katika klabu hiyo ya KF Trepça 89 na kuweza kutumika kwa nusu msimu. Kwa hiyo tunaona mara baada ya hapo akaweza kurejea Afrika Kusini mnamo mwaka 2022 kujiunga na klabu ya soka ya Marumo Gallants. Mchezaji huyu tunaona ni mchezaji mkubwa ambaye CV yake imeshiba kweli kweli. Yanga wanaamini wakimpata basi kutokana na uwepo wa wachezaji kama Max Nzengeli Mpia, Stephane Aziz Ki, Pacome Zouzoua, basi huenda wakaongeza kitu katika eneo la ushambuliaji kutokana na mchezaji huyu kuwa hodari wa kuzifumania nyavu. Na yeye mwenyewe pia ameweza kufurahishwa na kitendo cha Yanga kuweza kumtafuta kwa sababu yeye mwenyewe pia anatamani kucheza ligi ya mabingwa barani Afrika. Kwa hiyo akiwa na uzi wa Yanga anaamini ataweza kufanya vizuri akiwa na Yanga Sports Club. E bwana, nenda neno la comment kuhusiana na Yanga kukamilisha usajili wa Ranga CHIVAVIRO. Kama mwanafamilia ya Yanga, taarifa hizi umezipokea vipi? Asante kwa kuwa nasi. Bye bye.